Wewe unakutana na mzazi mwenzako, mtoto kanyauka, mzazi kaja makalio, utasema mwana mama.
Mtoto wa kwako?
Hey, yani mtoto wake amhudumii, lakini huyo mzazi babani makalio asaka vaa kigodoro, wanavonenepa, wanavonawili.
Baba huyo.
Mimi nishamwona mzazi mwenzangu kajikua nusu agongwe na gari. Mpaka baba akasema baba umesukumwa, kumbe ni dua ya Mungu. Sielewa eh?
Wanavyowatelekeza.
Wanavyowatekeza watoto. Sasa wewe leo unaposikia mtu kalishwa vimbwanga arudi nyumbani kwako unaumia. Unajua wanaume wanaumia sana Gea. Mimi tukashanipiga simu sasa kaona hapa wanaume unawapa makucha. Hi? Wewe unasema mikucha, watu wanakula minyayo. Eh? Ili guli na kuanguliwa na wembe.
Kweli?
He? Inachemshwa mtu anakwambia niongeze mchuzi.
Anakula.
Akitokea ndugu yako, ishi hapa usinge ndani.
He.
Na kwanza wanawake wengi wanaona uchungu kusema eti mwanamume umemlisha mikucha, umemlisha sijui minyayo. Wao ukiangalia nyumba zao kwa wawili, wako watatu. Wewe kweli unaona uchungu mwanamume mwenzako analisha mikucha. Kwa nini kwako usingemdhibiti akatoka nje?
Asitoke nje.
Asitoke nje. Katoka nje unakuja kunishauri mimi, utanishauri nini? Mwacha ale kucha, mwacha ale midole ya mwisho, ile midole inaitwa milebete, kaanga mlebete mchanganyie kwenye maini yale.
We.
Ah, kapumzike huko nini?
Kwa mnawapaga vidole vya mwisho vinaitwa vile bete.
Ndiyo vile bete.
Ipo unafanya mchawi.
Unalifunga na kamba manila linakatika usiku, asubuhi unakaanga unaunganisha kama maharage, chunga, haya twende. Kila likae chini lipunze kwa sababu ile halina kazi, limepooza, lifanye na yeye kila linapooza.
Ndiyo. Ah.
Sasa
Na watu wanaloga kwa sababu hawasikii wanaume jamani.
hawasikii.
Eh.
Wewe mwanaume umemtoa kijijini,
Ukiliambia kulia linaenda kushoto.
Eh.
umemfulia nguo zake kapendeza, anakuletea dharau jamani kweli?
Sio kweli.
Kama mimi wa kwangu kazi yake ya bodaboda kakesha toka jana saa 10 mpaka leo jamani kweli?
Saa 12 hajarudi.
Hajarudi.
Toka jana.
Huyo utamuita bebi huyo siku.
Huyo mtu anakeshea wapi?
Usowinda mwenye dole la mwisho nani?
Eh?
Yaani huyo usomuinda mwenye dole la mwisho nani akupe akirudi akifikia ugali naye kaisha.
Kazi yake kila siku anakesha mama, siku mbili siku tatu. Ina maana ndio dunia nzima mwenye uchungu na maisha.
Kwa hiyo arudi kabisa.
Jamani ukimwona masikio hapo mjaa vumbi.
Kazi yake kwa wakala, kurusha hela kwa wakala. Mimi sitaki wakala, nakutaka wewe.
Ndiyo.
Wanaficha kwa wakala tu hao. Ukija hapa sina hela, kumbe kati kwa wakala.
Kaeka kwenye simu.
Sasa wale ukishatengeneza vizuri unasikia mwenye namba asili 07 99.
Anakuja kaka kaja mkoleni anazimwaga mwa.
Ukiwa na mtu anaumia hajapata mganga wewe. Mimi mwana wangu mwenyewe kanambia mimi ujue mimi pata bwana.
Eh.
Bwana leo kanambia sasa mimi naomba uniroge majina yangu kataja ni mama yake mzazi mpaka sasa wewe umetumwa.
Yeye mwenyewe anataka kurogwa.
Ha.
Au umetumwa na spy kakutuma dawa zai ajaribu kama anaweza uganga.
Hauna tego ni uwe. Kaja na kataja majina ya wazazi akataja naye mwenyewe. Naomba niroge sasa nisaidie kuniroge. Nikasema alisikia ili bwana. Maana kuna mwingine mpaka anaomba rogo juu asikii. Kwa mpaka kaomba lambi lambi.
Au anakupenda ndio anataka.
Mingine ishashindikana kwenye nyumba zako, kwenda ikiona sehemu kuna alhamdulillah nataka lilogwe likae.
Sio. Ananipenda ananiambia nimuongezee hela nani?
Ah.
Likae litengemae. Sasa lishateseka huko mara kibao. Kwa hiyo lishaona sehemu kuna hapa hata kama ugali kukosekana nitakula. Ndio lazimisha niloge. Ulogo wewe una nini? Shida tupu.
Jamani hivi lakini mnawarogaga kweli?
Kuloga kupiga mama kwa kupiga wanaume makonzi yule.
Yaani kwa tunaloga kweli, watakao tunukuu tutajua wenyewe, lakini wanalogwa. Wao wenyewe wanalalamika wanaloga.
Yule mama kwa kupiga wanaume miko yule.
Anapiga naume miko.
Kuna mama alipiga miko mpaka akafanya hivi.
Kampasua kisogoni, kampasua.
Ndio.
Vijana mnasikii.
Hawasikii kweli.
Sana mwanaume asikii bana.
Na sisi tunaongea kwa sababu ametukuta.
Mm.
Sisi tunaongea kwa sababu ametukuta, ila wengine hajawakuta kusikia sisi tunaongea tunalalamika, wanaanza kutuona sisi wabaya,
Mm.
Na waongo.
watajijua wenyewe, waongo, wao wenyewe ndio kwa waganga.
Sie tuna mtu hapa kwa ya yule anarudi mbinguni anarudi. Bwana hajarudi mwezi mzima.
Usiniambie.
Kajaweza hii. Una sehemu sehemu nikabusti. Yeye huyo kanifuata mimi jirani yangu hapa.
Usiniambie.
Kapata usembe kapata usembe anachoma, tunuiza kama unavoliaga.
Nikamwambia imba aga atarudi huyo. Uko aliko. Hivyo unaimba atakuja mwanzo kaara kusikiza imba yako mwanzo uko Mbagala huko na kazi ya kumwimbia nyimbo muiteni muiteni.
Kashaka Mbagala huko kwa Mbiku.
Ah, kusikii.
Maji chumvi, utampata wapi kwa maji chumvi?
We piga mfarakani wako mmoja tu.
Faraka moja mia hivi 7, changa michumvi ya mawe, karafuu, pilipili mtama, lipu.
Lazima arudi.
Vugwa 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 roho lipu lipu asubuhi 12 kwa mlangoni.
Usiniambie.
Ah, dawa hiyo kwanza ukichoma usilale na danga ndani, nataka kukuta.
Eh.
Linavotoka huko ubwa ubwa kama jibo lilofukuzwa.
Na Gea ukinuia uvae mawani.
Kwa nini?
Kuna mganga anaitwa Chongo mpaka leo kwa sababu ya kuchopa minini.
Kuchoma dawa.
Kafungasha mchungu huu.
Chumvi inalipuka utakuwa kipofu.
Ah, chumvi inalipuka?
Mama imekuja kutoka cha.
Ala. Na mpipi mtama
Eh.
Wale wachomaji, wasikilizaji wote mbio kabake na maji haya.
inapolipukia wewe kwa miwani.
Kimetoka kitu kwenye kile chungu kimeruka kimekuja kutupikiza hapa, sio yote mbio.
Wewe.
Yaani fashion ya siku hizi unataka kunuiza,
Au kapata ulemavu.
Eh.
utafute kofia ya pikipiki na miwani yako meusi. Ndio, chumvi
Ukinuiza dawa.
Chumvi.
Mkinuiza dawa mtafutege vitu vya kukinga, mnatoboa mashuka, madirisha yote yanatoboka.
Micheche inavoruka. Sasa ndio lile roho tena anavyotapatapa.
Eh, napata patapa eh.
Gea, mimi nimeona kabisa mtu ka chungu limefunikwa moto, moto lile jungu yani jungu lile jiko limekola moto mwekundu, tukafunika lile chungu.
Eh.
Kiliruka kitu kutoka juu pale, watu wameenda kumpiga bibi watu cha kichwa. Bibi chali mbio cha moto, bibi kutoa hivi nywele hana.
We
Vulote mnatoka maji.
Kwa hiyo unaponuia utakuwa uwe mbali na ile eneo, yani uvae element.
mama. Kwa kumbe mambo ya hatari yapo eh.
Ah?
Wengi wanakuwa vipofu kwa ajili ya kunuiza.
Sasa hapo tena ndo unatafuta riziki. Unajua kwenye riziki kuna mvutano. Yule anavuta na wewe unavuta. Hapo ndo kwenye mambo hapo.
Zakashanga chumvi ya moto pa kwenye jicho.
Da.
Ukifa hivi maji haya hapa. Ile mganga mwenyewe analia, sie mbio.
Ngakimbia.
Sasa unakaa vita kama hiyo unaanzaje
Michumvi ya mawe najua yanavoruka yanavotatalika.
Eh.
michumvi inayotoka ardhini, sio mchezo.
Bala mna mambo watu wakijua no.
Kuna mambo. Lakini tukiongea ukweli wetu, mijitu na tudoubt. Hiyo na tudoubt yenyewe kazi yao kucha kuweka midawa kwa wanaume, wanaweka wanaume midawa kwenye makochi. Akikalia je, anafaa kumuuliza mganga, akikalia akisikia harufu hivi na wewe umeamua, neno hili la kuamua tu.
Mimi gea mwana mganga na vizai numuiza mvizie usiku mpaka usoni. Kila nikilivizia baba nakupuka. Ngana shida. Nkashika vai kuli na niangalia kitanda nikasema nakuomba wewe unisikilize. Usoni sana ikafuta fyanga mbona kupaka tena.
Akuza unanipaka nini?
Na ipaka mbona kupaka nini? Ndaga nkuloga usikii wewe. Unampa live mwenyewe. Wewe paka enda kacheka hiyo.
Mwanamume kacheka.
Kaenda kumhadisia mwenyewe rafiki zake.
Unafanya kimya kimya sikii, bora ufanye live litajua lenyewe.
Ngamba gea mganga anakuambia naomba umruke mara 7 au mpake usoni.
Eh. Mm.
Sasa gea kila ukiruka uzomo unabaki na tena.
Ana
Kianga saa 6 shida kupiga kofi na jini. Mami da saa 6 ndio mjira ya majini.
eh.
Shida ni waime kwenye dawa zangu. Kwa hiyo amelala unamruka moja mbili wewe unamruka unachukua dawa kuna meza. Wa mashariki wa magharibi anakuangalia. Tunaona utajua mwenyewe kaona unaona shauri yako. Sifanyi kwa ubaya sikulogi mimi kwa ubaya unampaka fya fya. Yeye mwenyewe akazi. Uchawi wa live na ndo maana yake.
Maana umezidi.
Tushachoka.
Utulii.
Gea watu wanapigwa vifuti kila siku hapo uwanjani.
Utulika hapo kwake nyinyi.
Wakina nani?
Wanakuga dawa.
Wanaokogwa dawa?
Wanakuja kuga dawa.
Eh.
Hapo mtu ananuia kabisa.
Kwanza kama hapa kwetu usiku unakuwa ukisema hey nani mbio mikopo pale pale midogo pale pale mijitu nakimbia mikanga inaacha pale pale.
Tumekuta sie pembe la
Wanakuwa wanaoga
Unaona usiku hii yeah.
ng'ombe. Utasema filimbi.
Pale njia panda pale kwetu usiku sasa mikopo pale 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 mbio.
Pembe ilivyokaa kama domo la mtu.
Usiniambie.
Mipembe miwili beka kwenye ndoo yeye kakimbia. Sengine unaona mafuta ya makali kwenye ndoo kunyanyuka mbio tokomea mbele. Mwanga, mwanga kumbe sio mwanga.
Unaoga dawa.
Gea senge unaoga mtu shamba mwanao anaumwa, mwanao karogwa, wewe unatoka ukakoge uwanjani pale katikati ya barabara njia panda gea.
Mwanao ndo apone.
Unaogaje? Unaoga tu na dira na kukonga.
Anakwambia anakoga kama leo asubuhi saa 8 ile mimi nimepita hapo makaburini nimemkuta mtu kikaango kinakaangwa mafiga matatu juu ya kaburi upepo pepe pepe ula saa 8 kwa unataka kwenda kufuka kabla jamani kila mtu ana shida zake.
Kweli?
Msete kufukuza amjui kaumilia wapi. Kwa hiyo wanawake tunapigika, anayepigwa mwanamke akikosekana mama anapigwa mtoto.
Ila ukikutwa na sungu, ukikutwa na sungu, mji
Kwa hiyo kila mtu anaangalia wapi anapolenga.
Eh.
mzima utadhalilika.
Sungusungu kwanza kuna wewe sungusungu anaitwa manyongo, akikukuta wewe manyongo.
Anakukimbiza?
Akujazia watu.
Unadanganya kaburi langu hili, kaburi jita jina Asumani, kaburi kumbe la rehema, viboko takula hapo.
Kaburi nashaje moto, kaburi nashaje.
Suja kalili jina lole mwenye kaburi.
Asumani.
Eh.
Mimi nafagilia.
Asumani kwani washe moto juu.
Unafagilia na moto.
Eh, sasa kwani mnaenda kwenye makaburi ya watu?
Amesema kinago wewe unipe kwa makola wewe mganga kwa sababu nikoge makaburi wewe sitaki uganga huo.
Tunatafuta namna.
Kweli?
Uganga tufanye mwenyewe mimi ndio duniani basi.
Shida me.
Hao wengine mazira yao ndio makaburi yao na makesi yao.
Gea mimi nataka nipe dawa zangu nifyatue. Mambo ya kusema ati kwenye makaburi unasikia mtu kakupiga kalione uzemjua shida.
Kisogoni kutoka pana utaila.
Mnapigaga, mnapigwaga?
Mimi ninaganga babu si umetoka wapi? Kama twende makaburini.
Ehe.
Anaambia mimi juu ya kaburi.
Kalala juu ya kaburi.
Anaambia mimi njoo ngama nije wapi?
Eh?
Tukae wote kama tukao tupige story gani?
Ehe.
Sija kafu umesikia kama konzi kichwani kuu.
Nikapigwa wewe babu.
Yeye mwenyewe yuko hivi midamu kaona shida nimeruka menga kuna kama kuna bondeni Msimbazi. Nikaruka nikatokea Tabata kama kule mbio zime.
Sasa yeye kapigwa na nani?
Na yeye mgeni katoka Tabora.
Kapigwa konzi na nani?
Sijui.
Kuvamia mikaburi ya mjini.
Sasa alikuwa anataka mkaonge nini pale juu ya kaburi?
Nimeenda kumtoa kesho polisi. Hapajui mgeni ndio kwanza si
Alikamatwa.
Sasa
hapajui kapigwa hajui paka anapajua alipotokea katoka polisi ndugu zake wakamtafute polisi mimi nimemkimbia.
Kwa hiyo kaenda kumtoa.
Yaani yeye kaja hapa mimi mgeni nataka ndikeze kwenye makaburi ndio nikamchukua mimi na yeye na mwenyeji wake. Si unaelewa? Kufika kala kaburi, upo mna kaburi ndio la gani so aba mimi njoo kama mimi ndo mteja wako.
Mm.
Kala mule mwenye neno lake anaogopa kwenda. Gea dakika nimesikia kama chuma kimelia.
Sasa ngoja nikuulize, nani kampiga?
hajulikani.
Sijui kile kichwa vulala kwenye ule msalaba. Katokeza konzi kwa nyuma, sijui mimi na wewe.
Mpaka leo yule baba tulipomtoa pale polisi na ugonjwa wa kudondoka chini, sio hata alipopotelea tukafuta ndugu zake.
Na Mpemba alikuwa na lakini sasa ameisha. Ila wapo wadogo, lakini sio wakubwa, wadogo wadogo.
Makaburi tangia na uchungu Gea.
Nani ana uchungu?
Kama sasa wanachoka na wao wako mbele zake wanangojea mambo yao.
Kwa kampiga.
Unaenda kuwatia milalo milalo soeleweka na miguu mekundu.
Mimi na rafiki yangu mmoja kaenda kuambiwa dawa ifukie saa 6 za usiku, mume wake ana kesi, kitendo anafukua.
Mbona wanapigwa?
Nisindikize shoga yangu kamsaidia mpaka pale. Nasikia
Nani afanya?
Hey, huoni?
kaburi ndo limeguna.
We.
Mbio.
Mbona wengi wanapigwa pale?
Wanapigwa.
Mbio.
Singo umesema usimwezio unasikia.
Mbona ngambia nenda karudia tena, labda akili yako ndio ilivyokutuma.
Kule bakalio.
Karudia mara pili.
Kiuka nyuma pia.
Karudia mara pili, kasikia kama singi. Ili nyama la jicho limepanda hivi juu kama singi, mpaka leo jicho lake liko hivi.
We.
Wewe huku makaburi ya kwetu ana mambo
Sasa unachezea mizimu wewe. Unachezea mizimu wewe, mikaburi ipo
Kweli?
mizimu eh.
kwanza ukifika mwili unasisimka leo eneo la makaburi.
Jamani unasikia kama mtu anakufunya.
Mtu anakufunga.
Hey, jamani mmesimama hivi. Mmesimama. Unasikia kama mtu anakusukuma hivi gere kwa nyuma nyuma kana kufa hivi makalioni. Wewe ukioka hivi. Walezio wafuata nyuma. Wewe siku tatu uamke mpaka jeshi akusomee. Na uongee ukweli kwa ushendo utapona, bila unakufa.
Sasa baba, ili kesho hakimu ukifika amalize matatizo kaanza. Mara pili, nikamuuliza nini?
Eh.
Nasikia kama kuna kitu kigumu, kama wewe kitu kigumu kimetoka hapa chini, kama kuna kitu kigumu, kama endelea baba mganga ndo alivyosema. Anaendelea, dada nimeshindwa, kama ukishindwa utafungwa, ukishindwa utafungwa. Naendelea lakini naendelea, kaendelea. Fia kutoka pale yala yala yala, ngambia tayari matatu sasa tuondoke.
Afanywa tabia mbaya wewe.
Kuna kitu kigumu kilichomkuta pale kwenye kusota.
Yaani kiufupi wao watu wa sheria wanapitia mitihani Gea.
Kaambiwa sote kaburi.
Ah!
Wanalogwa sana makimu, wanalogwa sana.
Unakuta kitunguli kinapepea jina kwenye kaburi.
Wajifanya
Jina la hakimu.
Afande fulani.
sisi kwetu hapo chini kuna mwarobaini mmoja matalasimu hivi.
Majina ya watu.
Wa mapenzi wako hapo, kesi wako hapo, walokimbia watoto wako hapo.
Huo unaitwa mti wa malavu.
Umekimbia mwanao, mama anakwenda na loga anafunga karatasi.
Da.
Una kesi lako hakimu, kesho Jumatatu tunatoa hukumu, linafungwa leo Ijumaa mpaka Jumatatu.
Sasa amna fulani fulani unakwenda Segerea, mganga mwongo.
Kesi yako ndo ya kwanza, fulani bin fulani.
Mwingine kajiganga na tabali ya kuleta masiala.
Usiniambie.
Hata kama ndo
Bibundi hapo hapo Segerea umeinama nasikia kaa konzi la bundi. Fyu alikuwa panda kwenye mti. Jamani.
Usiniambie.
kwanza bundi ushaliona domo lake limekaa hivi kama kucha. Hali kucha la mwisho. Akikugonga lile kucha kama mwiba wa samaki labda ndo walo.
Yaani kwa kweli.
Akikupiga kucha moja wewe bundi, maisha yako yote unahadisia wajukuu zako.
Na ndio maana sisi tunashangaa sana mtu uchawi, uchawi upo.
Sasa unaujua.
Yeah.
Umeona?
Sisi hapa alihamia mtu kapata mwanaume msauzi. Baba huyo ana hela zake, baba yule mbaili, tukaamba tukupeleke sehemu.
Huyo mwanamume ndo mbaili.
Mbona kwa watu hela kwa mtaa mzima patupa.
Huyo mwanaume.
Mwanamke kaona mwanamume taka afunguka atota sasa uchiwa kila minyama atupi.
Afunga mlango, tukamwambia sisi ndio tukufundisha.
Afunga mlango.
Subiri we. Mbona nyekundu ligeuka nyeusi?
Sekunde tu yule kafukuzwa yule baba atapotelea kaacha alikuwa amepanga, tukaambulia misofa migodoro katuachia sisi.
Chumba chote. Sasa tuna mchezo.
Kaondoka. Kwa hiyo alipokuwa na wanyima mlienda kwa mganga tena?
Yaani hatuna mchezo. Sisi ndio tumpeleka afanikiwe.
Ndio maana akula mikuko kwanza penyau.
Mifirigisa na kuna supermarket kwa peke yake.
Kweli?
Misoda ya kopo na sokoni hatutaki.
Soda.
He.
Tumpeka kule sasa yote tule. Yeye analeta balaa.
Yaani sisi huku unaposaidiwa ukipika bua wale na wenzio mchele mpewa unapewa na wenzio.
He.
Sasa funga keti mbwe.
Sasa kumuomba ati, hey, mama atangaza kwa maji, fata fata, ngambia nyana kwa disieni, hajui chimbuko lake, subiri.
Mmeenda kumharibia.
Tukageuze rangi si. Tukachukua rangi ya blue tukageuza nyeusi, tukakaa chini kimya.